Naam, habari za hivi punde kutoka Mashariki ya Kati, moja kwa moja twende pale Syria ambapo tunaambiwa kwamba marufuku ya kutoka nje imeondolewa katika jiji la Damascus nchini Syria. Waasi wa Syria wamefutilia mbali kabisa marufuku ya kutokutoka nje katika jiji la Damascus ambao waliweka baada ya kufikia mji huo siku tatu tu zilizopita. Waasi hao wamewahimiza watu kuanza tena biashara zao ili kusaidia kujenga upya Syria. Siku ya Jumatano jana, mkuu wa muungano wa makundi ya upinzani ya Syria ambao unaongozwa na kundi la Hayat, awali alijulikana kwamba Abu Muhammad Jolani, amesema kwamba hawatakuwa na huruma katika kuwasaka wale wote ambao waliwatesa watu wa Syria. Kiongozi huyo ameongeza kuwa wale wote ambao walihusika katika kuwatesa na kuwaua wafungwa hawatasamehewa, na akahimiza nchi za kigeni kuwarejesha nchini humo wahalifu wote ambao wametorokea katika miji yao. Zaidi ya wafungwa takriban 30,000 waliuawa nchini Syria kati ya mwaka wa 2011 na 2018. Wanaharakati wa haki za kibinadamu wanakadiria kwamba katika gereza maarufu la Sednaya pekee nchini Syria zaidi ya wafungwa takriban 30,000 waliuawa au kufa baada ya kuteswa, kunyimwa huduma za matibabu au kutokana na njaa kali mwaka wa 2011 mpaka 2018. Chama cha Baathi ambacho kinachoongozwa na Al-Assad kimetangaza kusimamishwa kwa muda kwa shughuli zake. Taarifa ambayo imechapishwa katika tovuti ya chama hicho siku ya jana Jumatano ilisema kwamba shughuli zake zitasimamishwa hadi kitakapotangazwa tena, na kuongeza kuwa chama hicho kitakabidhi vitu vyote, magari pamoja na silaha walizonazo katika Wizara ya Mambo ya Ndani. Taarifa hiyo imeendelea kusema kuwa mali pamoja na fedha zote za chama zimewekwa chini ya usimamizi wa Wizara ya Fedha pamoja na ile ya sheria ya mapato yake ambayo yanawekwa katika Benki Kuu ya Syria kutumika na serikali ya sasa kwa mujibu wa sheria. Katika hatua nyingine, wanasema uwanja wa ndege wa kimataifa wa Damascus unaweza kufunguliwa tena siku ya Jumapili. Hayo ni kulingana na vyanzo katika Wizara ya Uchukuzi ambavyo vimearifu shirika la habari la DPA. Wanasema chanzo hicho ambacho kinazungumza kwa sharti la kutokutambulishwa kimesema kwamba uwanja huo wa ndege ulikabiliwa na wizi pamoja na kuharibiwa vifaa vyake. Vyanzo hivyo vimeongeza kuwa kazi ya marekebisho ilikuwa ikiendelea katika uwanja huo, lakini baadhi ya vifaa havipatikani nchini humo, hali ambayo inachangia marekebisho hayo kuchukua muda kidogo. Wanamgambo wa kundi la Syria ambao wanaungwa mkono na Marekani wamesema kwamba wataondoka katika mji wa kaskazini mwa Syria wa Majibdi na kuachia vikosi vya upinzani ambavyo vinaungwa mkono na Uturuki chini ya makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo yamesimamiwa na Marekani. Wanasema wapiganaji hao wa Kikurdi walikuwa wameuteka mji huo kutoka katika wanamgambo wa itikadi kali ambao wanajiita dola la Kiislamu la IS mnamo mwaka wa 2016. Shirika la uangalizi la haki za kibinadamu la nchini Syria pia limethibitisha kuwa wanamgambo wa kundi la wapiganaji wa Syria la SNA wanaungwa mkono na Uturuki wamechukua udhibiti katika mji wa Namjiji. Qatar imesema kwamba inafungua tena ubalozi wake nchini Syria baada ya zaidi ya miaka 13. Msemaji katika Wizara ya Mambo ya Nje amesema nchi hiyo inakamilisha mipango ambayo inahitajika. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tunaambiwa kwamba zaidi ya Wapalestina takriban 40,000 wameuawa mapema leo hii asubuhi pale Gaza. Televisheni Al Jazeera ya Qatar imetangaza leo hii Alhamisi kwamba Wapalestina 42 wameuawa na makumi na wengine kujeruhiwa katika mashambulizi ya alfajiri ya leo ambayo yamefanywa na Israeli katika ukanda huo. Kwa mujibu wa shirika hilo la habari, vyombo vya habari vya Palestina pia vimeripoti habari za kuendelea jinai za jeshi la Israeli katika maeneo tofauti katika ukanda wa Gaza leo hii asubuhi. Katika ripoti yake, Al Jazeera wametangaza kuwa ndege katika utawala huo wa Kizayuni ambazo zinakalia kimabavu ardhi ya Palestina zimeshambulia ghorofa moja la makazi ya raia katika mtaa wa Al-Jalaa magharibi mwa mji wa Gaza na kuwa shahidi yani wa Palestina 7 na kujeruhi wengine wengi tu. Ripoti hiyo imeongeza kuwa shambulio jingine la jeshi kali la Israeli katika viungo vya Rafah kusini katika ukanda huo limeua Wapalestina 8 na kujeruhi wengine 30. Mwandishi wa televisheni hiyo ya Al Jazeera katika ukanda wa Gaza aidha amesema kwamba Wapalestina wengine 12 wameuawa mapema leo hii Alhamisi na makumi ya wengine kujeruhiwa baada ya jeshi la Israeli kushambulia kikatili kituo cha msaada ya kibinadamu magharibi katika jiji la Gaza. Ripoti hiyo imeongeza kuwa Wapalestina 15 wengine wameuawa katika mashambulizi mawili ya wanajeshi katika uvamizi wa Israeli katika mtaa wa Al-Rashidi na kusini katika ukanda huo. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea kule Gaza, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende pale Afghanistan ambapo tunaambiwa kwamba waziri wa Afghanistan ambaye anahusika na wakimbizi ameuawa kwa mlipuko. Waziri wa Afghanistan ambaye anahusika na wakimbizi ameuawa katika mlipuko katika ofisi za wizara hiyo katika mji mkuu wa Kabul, chanzo cha serikali kimeambia shirika la habari la AFP. Wanasema kwa habari mbaya kabisa, mlipuko ambao umetokea katika wizara ya wakimbizi na waziri wetu Khalidi ameuawa pamoja na baadhi ya wafanyakazi wenzake, afisa wa serikali amesema kwa masharti ya kutokutajwa jina. Kiongozi huyo alikuwa ni kaka wa Jalaluddin Haqqani ambaye alianzisha mtandao wa Haqqani ambao ulihusika katika baadhi ya mashambulizi mabaya wakati wa uasi wa miongo miwili ya Talibani. Alikuwa pia ni mjomba wa Sirajuddin Haqqani, waziri wa sasa wa mambo ya ndani. Mpenzi mtazamaji, tutoke kule Afghanistan moja kwa moja turudi tena Syria hapa ambapo tunaambiwa kwamba mwanasayansi wa Syria ameuawa katika jiji la Damascus. Hofu imetanda baada ya kuondolewa madarakani Assad. Watu wenye silaha wamemuua mwanasayansi mashuhuri wa Syria katika jiji la Damascus, huku kukiwa na hofu ya kufanyika msako dhidi ya wasomi wa nchi hiyo baada ya kuondolewa madarakani serikali ya Syria hivi karibuni, pamoja na makundi yenye silaha ambayo yanaungwa mkono na mataifa ya kigeni hasa madola ya Magharibi. Daktari Hamad Ismail Nadi ambaye alikuwa amebobea katika kemia ya hali ya juu kabisa pamoja na dawa alipatikana amekufa nyumbani kwake katika mji mkuu wa Syria siku ya jana. Taarifa zimesema kwamba kifo cha Nadi ni cha kushangaza, kwani hapo awali alijulikana kama ni msomi wa ngazi ya juu katika uwanja wake na alikuwa na michango muhimu katika utafiti wa ndani na wa kimataifa katika anga ya kemikali. Wanasema habari za kuuawa kwa Daktari Nadi imeleta mshtuko katika jamii ya wanasayansi pamoja na wasomi ndani ya nchi hiyo. Waangalizi wa mambo wameliunganisha tukio hilo na matokeo ya uvamizi wa Marekani katika nchi ya jirani ya Iraki mwaka wa 2003, ambapo baadhi ya uvamizi huo ulishuhudiwa kuuawa wasomi wa ngazi ya juu kabisa nchini humo. Na wakati huo huo, weledi wa mambo wameonya kuhusu kupanuka wigo ya kampeni hiyo ya mauaji ya wasomi, huku wakisema kuwa kila dalili za kuonyesha kuhusika kwa vyombo vya kijasusi vya kigeni ikiwemo shirika la kijasusi katika utawala wa Israeli Mossad. Hayo yanajiri katika hali ambayo utawala haramu wa Israeli umekuwa ukiripotiwa kuwa unashirikiana na wanamgambo ambao waliondoa madarakani serikali ya Syria siku chache zilizopita.